Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Karima Story na yeye bwana ameweza kutia neno kuhusiana na Zuchu kuchapwa talaka tatu kwa mkupuo na Diamond Platnumz. Na hili jambo alilisema Mange Kimambi siku ya jana, ambako Karima Story amekuja na kusema kwamba yani kumbe kweli nilikuwa siamini, kumbe kashaolewa. Anasema ndoa ya watu watano na kashaachwa kwa talaka tatu juu. Karima Story anasema yani kumbe kweli nilikuwa siamini, kumbe kaolewa, ndoa ya watu watano na kashaachwa kwa talaka tatu juu. Diamond Platnumz ni mafia, ndio maana akamalizia pale mwishoni atakuja kuelezea kilitokea nini, akacheka kweli kweli. Sema Diamond, sema ndoa ya kimya kimya Diamond, kwamba sema ndoa ya kimya kimya Diamond ni mafia sana. Ndio maana kwenye harusi ya Jux alikuwa na hasira. Leo Diamond Platnumz yuko Zanzibar, Zuchu yupo kwao. Sasa hapa kwenye comment section kila mmoja bwana ameongea lake baada ya Karima Story bwana kuwa ameelezea. Huyu akasema kwamba Karima Story utake kabisa mwenzako ahalalishwe. Anasema wewe subiri tu uchange pesa mkutane pale Superdome Masaki. Huyu akaja akasema ndoa hamna hata ubani, wewe ulionea wapi? We kuweza. Huyu akaja akasema pia kwamba mafia ni huyo aliye kuzalisha wewe na hajakuoa. Huyu akaja akasema kwamba ungerara sasa upumzishe hilo komwe lako Karima Story. Huyu akaja akasema kama alishapewa talaka mbona Mama Dangote kawa congratulate na kuwa post leo. Huyu akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Mama Dangote hajawahi kusema chochote positive kwa Zuchu, so usiamini chochote anachokiposti Mama Dangote na familia yake. Anasema Diamond Platnumz ameshasema kwamba yeye siku zote amekuwa akikaa kimya na ukimya wake umesaidia vitu vingi sana. So jamaa ameshakuwa silent killer, yani muda wote anaua kimya kimya. Mama Dangote naye ni muongo. Siku na siku aliposti eti Diamond Platnumz kaenda kuoa Ethiopia. Anasema kwamba mke anaitwa Fatuma na wala haikuwa kweli. Huyu akaja akasema ule mama mnafiki. Huyu akaja akasema we Mama Dangote umjui? Kwa sababu kwamba ukumbuke mama anainua kwamba ukumbuke mama waga anainua visa kwa yoyote yule atakayekuwa na Diamond Platnumz. So Zuchu hawezi fanya kama Kiki. Anasema kwamba ukiishi maisha ya kikatili hapa sijui mara gani. Huyu akasema kwamba leo mtachanganyikiwa. Kwa hiyo mama mzazi wa Diamond Platnumz jamani ni muongo. Mange Kimambi na wewe ndo wa kweli. Watu wembamba bwana, sijui aga mna shida gani kwenye maisha ya watu. Huyu akaja akasema kwamba huyu dada atakuja kufa vibaya jamani, mpumzisheni. Huyu akasema kwamba una uhakika gani na hao yote ulioyaandika Karima Story? Kwa sababu Mama Dangote kasema tayari ndoa imepita. Nyie mnasema Diamond kamchapa talaka Zuchu.
DBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe. Hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna si makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa king'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo, messages tatu, kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali.
Tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka tatu huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumwoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena. Sio kama wenzetu labda kule kwamba ukimwacha mtu mkiachana you can get back together, like you can divorce and get back together hapo hapo. Hapana, huku kwetu bwana, ukishachapa mwanamke talaka lazima akaolewe na mtu mwingine, akachokonolewe kwanza kule, alafu apewe divorce kule, ndo arudi umuoe wewe. Sasa mnaambiwa Khadija Kopa na msiba tu, mtoto hataki kula, mtoto hataki kusimama, mtoto hataki nini, hataki nini, hataki tena kuishi. Ndoa imelasti miezi kama si miwili sijui mitatu. Shikamoo Diamond, shikamoo mama Dangote. Watoto wa kike, acheni kufosi ndoa, acheni kufosi ndoa, maana ndo yatakuta. Acha mwanamume hataki kukuoa. BBS alikuwa kutwa analilia ndoa, kutwa anapita, kutwa kupita kona zote, nioe Diamond, nioe Diamond, marry me, mwambieni anioe, kwenye masteji, kwenye maredio. Kaka anasema isiwe tabu, ndo siku ya siku hiyo kambeba mzobe mzobe. Hakutaka mtu mwingine, hakutaka nani, mzobe mzobe mpaka kwa mufti. Ndo zile picha pale, ndoa imefungwa. Diamond hakusaini chochote, hakuna si makaratasi waliosaini, hakuna. Yani ndoa ya mkeka ya mkeka kweli. Sasa what happens? I think watu wa up juzi niliwaambieni ile story ile. Sasa ugomvi haukuishia pale. 3 days kabla ya harusi ya Jux, Diamond kamchapa King'ang'a talaka hizi kwenye simu message, we sio mke wangu tena kuanzia leo, messages tatu. Kamchapa talaka siku 3 kabla ya harusi ya Jux. Ndugu zangu, Mama Dangote amekaa pale anamsimamia aandike message moja moja. Mama Dangote kasimama pembeni, Diamond kaziandika talaka hizi. Mnaambiwa Zuchu sasa hivi ana wiki hali ni analia tu, hali halali ni analia tu. Alafu mnajua ndoa ya Kiislamu ukishamwacha mwanamke kwa talaka tatu huruhusiwi kurudia kuwa naye au kumwoa tena mpaka akaolewe na mtu mwingine kwanza, akachokonolewe kwanza na mtu mwingine, achumishwe mchicha na mtu mwingine, ndo uje umuoe tena.